Sioni sababu ya wewe kuendelea kuteseka katika mahusiano ulionayo. Sioni sababu za wewe kuendelea kuteseka kutokana na mpenzi au mwenza wako, mateso anayokupatia. Sioni sababu kwamba kama unastahili kupitia mateso hayo. Sasa leo nimekuandalia mbinu chache za kuweza kumwacha mpenzi au mke au mme yule anayekuzingua. Sioni sababu, mpenzi mtazamaji wangu, ya wewe kuendelea kuteseka kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumba wako au kwenye mapenzi yako.
Zingua.
Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kuombe ukubaliane na mimi ya kwamba kusudi la mahusiano, kusudi la mapenzi ni pamoja na kufarijiana, ni pamoja na kupeana raha ili kwamba maisha yaweze kusogea. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Ni kuombe twende sambamba ili kwamba niweze kupa mbinu chache za kumwacha mpenzi au mchumba au mume mke anayekuzingua katika mahusiano. Na kama basi ni mara yako ya kwanza kufungua channel yetu hii ya Pharmacy Yetu, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia ni kuombe uweze kushare, unaweza kuweka maoni yako.
Nano.
Ni kuombe tuende sambamba sasa. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kuna watu wana mikwara sana, na ukiachana naye wakati mwingine anaanza maneno ya shombo, na wengine hudiriki kukwambia you can't live without me, utarudi tu, akimaanisha kwamba huwezi kuishi bila mimi, utanirudia tu. Sasa wakati mwingine unaposema maneno kama hayo, unajiuliza, hivi huyu mtu ana hisa kwenye mishipa yangu ya moyo au ana mrija wa oksijeni yangu ya kutumia kesho? Kama nilizaliwa peke yangu, kwa nini nisiweze kuishi wewe ukiondoka? Maneno ya mkosaji haya usiyasikilize kamwe. Unapoamua kufanya maamuzi magumu, usisikilize kingine chochote kile. Waingereza wanasema follow your heart. Follow your heart. Wengi wamegeuza au wamegeuzwa watumwa kwa kuamini they can't live bila watu fulani, kisa wamezoeana au wamekaa muda mrefu kwenye mahusiano. Unahisi kama hutaweza. Hamna kitu kisichowezekana. Mungu ameumba kusahau, utakuwa na maumivu na utasonga mbele. Kwa kawaida wanasema kwamba hakuna destiny rahisi ya kimapenzi bila kufanya maamuzi magumu. La sivyo, jiandae kuwa mtumwa wa mtu fulani, binadamu fulani ambaye naye amegundua wewe ni dhaifu na anatumia udhaifu wako kukutesa maisha yote. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, amua leo. Narudia tena, amua leo. Fanya maamuzi leo. Uwe mtumwa wa mtu au utengeneze furaha yako kwa kumove on, kupata lover of your life. Mtazamaji wangu, hizo ndio mbinu chache ambazo leo nimesema nizungumze na wewe. Unahitaji kufanya maamuzi magumu. Fumba macho. Mungu hajamuumba huyo kwa ajili yako peke yake. Fumba macho, fanya maamuzi sahihi. Ukishafanya maamuzi sahihi, basi chukua hatua uweze kusonga mbele na kufanya mambo mengine. Jina langu naitwa Dr. Tobias, nikuombe uweze kufuatana nami ili kwamba uende kunufaika na kipindi hiki kinachokujia kupitia channel hii ya Pharmacy Yetu. Asante kwa kunisikiliza, naamini kwamba unakwenda kufanya maamuzi sahihi. Asante.